Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, ndugu yangu Muislamu, napenda kukumbusha anwani isemayo elimu ndio ufunguo wa kwenda peponi. Ndugu yangu Muislamu, elimu ni jambo kubwa na ndiyo taa na nuru inayomuongoza mwanadamu kuyafahamu maisha yake, kwanza kumfahamu muumba wake, kufahamu historia yake na kufahamu mazingira anayoishi, na baada ya kuondoka ulimwenguni anakwenda wapi, hali itakuwaje. Haya mwanadamu hawezi kuyapata isipokuwa katika elimu. Hivyo imekuja hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, anasimulia Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mjumbe wa Allah juu yake rehema na amani amesema, man salaka tariqan, yeyote atakayepita njia, yaltamisu fihi ilman, anatafuta katika njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati, basi Allah atamrahisishia mtu huyo njia kwenda peponi. Rawahu Muslim. Ndugu yangu Muislamu, ili uende peponi basi ni lazima utafute elimu, elimu ya kumjua muumba wako na kufahamu kila alilolielekeza, lile la kulifanya uweze kulifanya na lile la kuliacha uweze kuliacha, lakini pia uweze kufahamu mazingira unayoishi na changamoto zake, vipi unaweza ukazitatua. Haya yote yanahitaji taaluma, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridhatan, kutafuta elimu ni jambo la lazima, ala kulli muslimin wa muslimatin, kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke, kwani bila elimu hakuna chochote kinaweza kufanyika. Hivyo ndugu yangu Muislamu, swala la kutafuta elimu halina mtoto wala mtu mzima wala mzee, wote tunawajibika kuongeza maarifa yetu na hasa kumjua Allah na kujua mafundisho yake kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuishi maisha ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.